Jengo ni asilimia ngapi ya ukamilishaji? Umefikia asilimia ngapi kati ya 100 za ukamilishaji wa bwalo la milioni 700? Mmefikia asilimia ngapi ya ujenzi huu kati ya 100 za ukamilishaji na fedha milioni 720 zimeletwa? Fedha ya bwalo iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tunalo tatizo ambalo tumelikuta na wakafanya vizuri kusema ukweli. Fedha zilivyokuja bilioni 3, watu wetu wa halmashauri zilivyokuja fedha wakatreat sio kama kila jengo ina hela yake, wakaanza kujenga bila kujali kwamba hela hii ni ya bwalo, hii ni ya ofisi ya administration block, hii ni ya maabara. Kwa concentration wakajikuta wamejenga huko, wamemaliza, wanakuja kugundua na hela ya bwalo imelipia kwenye vitu vingine.
Logic ya serikali, unapoandaa mjengo ya ujenzi kunakuwa na BOQ. BOQ ndio inatuonyesha kila jengo na thamani yake. Wizara imejumlisha majengo yote na thamani ya kila jengo ikafanya bilioni 3. Bwalo milioni 774. Kwa hiyo tutarajii fedha ya bwalo itoweke, unaipeleka wapi? Kwa sababu jengo lile lina fedha yake. Hiyo hiyo sick bay ina Daniel. Administration block ina pesa yake. Madawati yana pesa yake. Na hili lina pesa yake. Milioni 774. Mmetumia 300, zilizobaki ziko wapi? Milioni 400. Na nyinyi mmefikia asilimia 40. Fedha asilimia 60, hebu fanya mahesabu hapo. Asilimia 40 na milioni 774.
Asilimia 44 ndio fedha zilizotumika,
Zilizotumika fedha iliyotumika ndio asilimia 44.
asilimia 44.
Maana jengo imefikia asilimia 40 kwa malipo hayo. Hata kama mlilipa in advance, mniambie vifaa viko wapi vya kumalizia jengo hili. Na ni nani kwenye halmashauri anahusika kama sio mhandisi, manunuzi na mkurugenzi? Afisa manunuzi, mkurugenzi, njoo hapa. Mkurugenzi tutamrudisha. Wewe afisa manunuzi, umenunuaje vifaa vya hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikiri wazi kwamba alikuwa na ameshakuwa mbele za haki. Mimi nimekuta ndio mradi umekuja.
Kulikuwa na maafisa manunuzi wangapi?
Kulikuwa
Na kazi hiyo hafanyi afisa manunuzi peke yake, lazima kuwa na engineer na mkurugenzi. Aliyetangulia mbele za haki tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahala pema, na kama kulikuwa na makosa tumesamehe, lakini hawa ambao wapo hatutamsamehe mtu. Engineer ulikuwa unajua na ndio usimamia ujenzi.
Ndio.
Vifaa mlinunua viko wapi?
Tulinunua kwa mfano store kuna bati za huku zote, bati za store
Hapa mnawezeka kwa nini?
ilikuwa ni chuma.
Chuma kiko wapi? Chuma
Fedha yake baada ya kuona haitoshi kwa msimu, tukaamua sisi
ehe, kule jikoni mmenunua vifaa gani na viko wapi? Niambie kama viko halmashauri, mimi nifuate sasa hivi na magari hapo.
tulinunua in bulk. Kwa hivyo matumizi yetu kama alivyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Haiwezekani. Kama ni bulk, manake ya bwalo in bulk atabaki bwaloni. In bulk kwa darasa itakuwa darasani. Kila eneo lina pesa yake, na wewe ndio unatakiwa kusimamia ujenzi kwa viwango, kwa fedha iliyotolewa. Hapa mmesimamia
ndio.
nini hapa? Wewe mkurugenzi umesema ameenda wapi? Mfuate mkurugenzi, wafuate ras mwanasheria mkuu wa serikali, mrudishe mkurugenzi hapa, na huyu namsimamisha kazi ili akae pembeni, uchunguzi ufanyike, mlete na yule, wote wakae pamoja, uchunguzi ufanyike na hatua kali zichukuliwe. Haiwezekani serikali imeleta milioni 774 bwalo, leo tumefikia hapa hatuna kifaa. Wanasema mmenunua mbaki chuma cha wapi? Chuma cha dadi kiko wapi? Bati zake. Unanidanganya.
Asilimia 30 bado haijafika, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa wewe unasimama kazi sasa hivi, uchunguzi ufanyike dhidi yake, na huyo mkurugenzi arudi hapa, naye pia aingie kwenye. Ameondoka lini mkurugenzi hapa? Mwezi wa 4. Bado ilikuwa time ya ujenzi. Ya ujenzi umeanza lini? Yeye atakuwa anajua matumizi ya fedha. Kwa wewe na yeye mnasimama. Yule anarudishwa na ustaafu wake aje kujibu hapa. Kwa nini fedha hii milioni 774 haijafikia angalau asilimia 90 ya ujenzi?
Hakuna chuma, hakuna bati, hakuna umeme uliowekwa, umewekwa conduit pipes tu, hakuna nyaya, hakuna kitu chochote. Bwalo hili mmeleta wanafunzi, serikali imeleta wanafunzi, tukijua kwamba kutoka mwaka jana mpaka leo mtakuwa mmeshamaliza ujenzi. Sasa tumeleta wanafunzi 170 ngapi? 172. Wanakula wapi? Wanakula wapi? Wewe engineer, si uko hapo kila siku? Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Na afisa elimu sekondari. Wewe si afisa elimu sekondari. Ulikuwa unajua uwezo huu? Ulikuwa unajua uwezo huu kwamba kwenye idara yako kuna hujuma inaendelea? Ulikuwa hujui? Ulikuwa wapi? Ulikuwa ufuatilii majengo? Hii si kazi yako. Kwani si majengo yako ya sekondari? Jukumu lako mkuu wa idara ni unafuatilia wilaya nzima, kila jengo. Mbona ulikuwa ufuatilia hapa? Na kwa nini kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwamba kwenye idara yangu kuna hujuma inaendelea? Au na wewe ni sehemu yao? Tunakuingiza na hawa. Tunakuingiza na hawa. Nasi tafuta mkurugenzi mwingine. Ndio kuchukua mkurugenzi kutoka popote ndani ya mkoa wako. Mamlaka hiyo unayo. Aje kuchukua nafasi hapo.
Mkurugenzi amesharipoti, ameshateuliwa na amesharipoti.
Asharipoti. Asharipoti.
Ameenda tu likizo ya.
Wewe kwa sababu ni afisa elimu na ulikuwa unasimamia ujenzi huu, lazima utakuwa sehemu ya hawa. Mhandisi, afisa elimu sekondari na mkurugenzi yule. Nyie mnasimama kazi, huyu anarudishwa hapa, wote mnapelekwa mahakamani, haki itatendeka. Haiwezekani serikali inahangaika kila siku kutafuta fedha na kuzileta kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kujenga miundombinu ili Watanzania wanufaika na pesa hii. Nyie mnazitumia mnavyotaka. Bilioni 3 mmefanyia nini? Bilioni 3 mmefanyia nini? Kuna sekondari kama hii inajengwa kule Iramba, Mafinga, Mufindi Kusini ya bilioni 1.7 tu, na wameainisha majengo kama haya. Nyie mmepewa bilioni 3 na serikali, bado mmezila fedha zote, bwalo mmeshindwa kulikamilisha.